Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunaingia fungu la hadithi al-muttaribu. Fungu hili hutazama sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni kugongana kwa wale wapokeaji, na sehemu ya pili hutazamwa ile matini ya hadithi, pasiwepo ndani yake na mgongano, na pakiwepo na huo mgongano, basi hukumu yake itakuwa ni muttaribu. Tukiingia katika darsa, husema mtunzi almuttaribu taarifuhu, utambulisho wake, wa hukmihi, pamoja na hukumu yake. Nukta hii ya kwanza, taarifuhu almuttaribu, mani ile ambayo ikhtalafa ruwatu, wametofautiana wale wapokeaji wa hadithi, fi sanadihi, katika sanadi yake, au matnihi, au katika matni yake. Wataadharu, pamoja na kwa kuzito, fi aljamu, kukusanya, fi dhalika, katika hilo, watarjihu, pamoja na kutia nguvu kwamba hilo linakuwa nzito. Mithaluhu, mfano wa hilo, ma ule ambao ruwiya an Abi Bakari, uliopokelewa kutoka kwa Abi Bakar, annahu, hakika yeye, qala linabii sallallahu alaihi wasallam, alisema kumwambia mtume wa Allah, araka shabta, na kuona unaota mvi. Qala, akasema mtume wa Allah, shayabtani Hud, imenipa mvi kwangu mimi surati Hud, wa akhawatuha, pamoja na dada zake. Fakad ikhtalafa fihi, basi hakika pametofautiana ndani yake, ala nahwi ashara aujihi, juu ya mfano sempuli 10 au njia 10. Faruwiya, basi pakapokelewa katika njia hizo mausulan, fungu la mausul, wa mursala, pamoja na mursala. Waruwiya, na pamoja pamepokelewa min musnadi Abi Bakar, katika musnadi ya Abi Bakar, wa Aisha, pamoja na Aisha, wa Saadu, pamoja na Saadu, ila ghairi dhalika, na siokuwa hayo, min alikhtilafati, miongoni katika utofauti au kutofautiana, allati, ambapo la yumkinu aljamu, haiwezekani kukusanya, bainaha, kati ya kugongana huko, wala tarjihu, wala kutia nguvu. Fa in amkana aljamu, basi ikiwezekana kukusanya, wajaba, basi huwajibika hilo kukusanya. Wantafa al-ittirab, pamoja na kuondoka kule kugongana. Mithaluhu, mfano wake, ikhtilafu riwaya, al-ikhtilafu au ikhtilafu riwayat, kutofautiana kwa riwaya, fima, katika yale ambayo ahrama bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, ameharimia kwalo mtume wa Allah, fi hijjatil wadai, katika hijjatul wadai. Fa fi ba'dhiha, bas katika baadhi ya hiyo hija, annahu, hakika ya mtume, ahrama bil haji, aliharimia hija peke yake. Wa fi ba'dhiha, na katika baadhi nyingine, annahu, hakika yeye tamattaa, amefanya tamattu, bimaana fanya umra. Wa fi ba'dhiha, na katika baadhi nyingine, annahu, hakika yeye mtume, qarana baina al-umra wal haji, amefanya qarana ibada zile za hija na umra. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, na akasema Sheikh Islam bin Taymiyyah, wala tanaqudhu baina dhalik, na wala hapachengui kati ya hilo. Fa innahu, basi hakika yeye mtume, tamatta'u, kwamba amefanya tamattu'i kirani, ambayo tamattu ya nini? Kirani, amefanya hija na umra. Pia.
Wa afrada a'mali alhaji, na akayapwekesha, maana akafanya moja moja yale matendo ya hija, hakufanya mara mbili. Wa qarana au qarana baina nuskaini, na akafanya qarana kati ya nuski mbili, ibada mbili, al-umra wal haji, ambayo ni umra na nini na hija. Fakana qarinan, basi pakawa hiyo karina mbili. Fakana qarina, basi pakawa kwake na karina mbili, bi'tibari jamii, kwa kuzingatia kule kukusanya kwake Mtume, nusukaini, ibada mbili, wa mufradan, pamoja na kuzipwekesha, bi'tibari, kwa kuzingatia iktisarihi, kule kufupilizisha kwake, ala ahadi tawafaini, juu ya moja katika tawafu mbili, wa sa'ayaini, pamoja na sa'i mbili, kule kukimbia matiti, wa mutamatta'an, pamoja na mutamattaa ziwe mbili, bi'tibari, kwa kuzingatia tarfi'ihi, tarafu'ihi, kule kustarehe kwake, bitarki ahadi safaraini, kwa kuacha moja katika zile safari mbili, kwamba aende hija amalize kisha aende umra, kwa hiyo akafanya kwa pamoja zote. Wa in amkana tarjihu, na ikiwezekana kutia nguvu, umila birajihi, basi ufanywa kazi ile ambayo iliyotiwa nguvu. Wantafa al-ittirab, na kuondoka ittirabi, kugongana, aidan hivyo hivyo. Mithaluhu, mfano wake, ikhtilaf arriwayat, kutofautiana riwaya, fi hadithi Barira, katika hadithi ya Barira, hina utiqat, wakati alipoachwa huru, hina utiqat, wakati alipoachwa huru. Fakhiyaruha Nabii sallallahu alaihi wasallam, basi akampa khiari kwake Mtume wa Allah, baina an tabaqa zawjiha, juu ya kubaki na mumewe, au tafariqihi, au afarikiane naye. Hal kana sasa mutarib inapatikana hapa sasa. Hal kana zawjiha hurran, je alikuwa mumewe huru, au abdan, au mtumwa? Farawa al-Usud, basi akapokea al-Usud an Aisha, kutoka kwa Aisha, annahu hakika kana hurran, alikuwa huru. Warawa Urwa, na pia akapokea Urwa ibnu Zubair, wal Qasim, pamoja na Qasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakari, kutoka Abi Bakar, anha, kwa huyo nani? Kwa huyo Barira, kwa huyo Barira, annahu, hakika yeye mume wake, kana abdan, alikuwa ni mtumwa. Alikuwa ni nani? Ni mtumwa. Warujihat, na pia pakatiwa nguvu riwayatihima, katika riwaya zao, ala riwayati al-Usudi, juu ya riwaya nani? Ya Usudi. Kwa wao wameikataa. Kwa nini wameikataa? Liqurbihima, kwa ukaribu wao, minha, kwa huyu Barira, liannaha, kwa sababu huyu Barira khalat, ni mama mdogo au mama mkubwa Urwa, wa nani? Urwa. Wa ammatu Qasim, na pia ni mama yake, ni shangazi yake. Ammatu ni shangazi yake Qasim. Wa amma al-usud, ama huyu Usuda fa ajnabi minha, ni yuko mbali kando na huyu nani? Barira. Ma anna fi riwayatihi, pamoja hakika hiyo riwaya yake inqitaa, kuna nini? Inqitaa. Kitazama katika qisa al-maqtu' wa ma udhifa linabihi maqtu', nadhani ukitaka kwa mashahiri, wama udhifa linabihi maqtu' wama litabi wa huwa wama udhifa linabihi marfu wama Wama udhifa linabii marfu wama litabi huwa maktub, hivi wama udhifa linabii marfu wama litabi fahuwa maktub, kama hivi. Haya, tunarudi tukiingia katika ba nukta ya pili, kuona hukumu hii, hukumu yake ya hadithi muttarib. Anasema hukumihi, hukumu ya hadithi muttarib, wal muttaribu dhaifun, hadithi muttarib ni hadithi dhaifu, la yahtaju bihi, wala haitolewi hoja kwa hiyo hadithi, lianna ittirabihi, kwa sababu kule kugongana kwake, yadullu, hujulisha, ala adami, juu ya kukosekana, dhibtu ruwatihi, kudhibiti kwa wale wapokeaji wake, illa isipokuwa idha kana ittirabi, pakiwa huko kugongana, la yarji'u, hairudi, haparudi huko kugongana, ila asli alhadithi, katika asli ya nini, ya hadithi. Fa innahu la yadhur, basi hakika sempuli hiyo haidhuru. Mithalu, mfano hilo, ikhtilafu arriwayat, kutofautiana kwa zile riwaya, fi hadithi, katika hadithi Fadhala ya nani? Fadhala ibnu Ubaida, kijana wa Ubaida, annahu, hakika yeye, ishtara qilada, alinunua kidani, yauma Khaybara, siku ile ya Khaybara, bithna ashara dinar, kwa dinari 20, kwa dinari 12. Fiha, pana ndani ya kidani hicho, dhahaba wa kharaza, kuna dhahabu na kharaza. Qala, akasema, fafasaltuha, nikavigawanya gawanya, kila kimoja nikakiweka sehemu yake. Fawajadtu fiha akthara, basi nikapata zaidi, min ithna ashara, zaidi ya ithna ashara dinara, dinari 12, nikapata faida. Fadhakartu dhalika linabii, nikaenda kumweleza hilo Mtume wa Allah. Faqala, akasema, la tubau, wala usiuze au hapauzi, hata tufsalu, mpaka papambanuliwe, pagawigawie, kila kitu kikae sehemu yake. Fa fi baadhi riwayat, basi katika baadhi za riwayat, anna Fadhala, hakika huyo Fadhala, ishtaraha, yeye alinunua. Wa fi baadhiha, na katika baadhi nyingine, anna ghairahu, hakika asiyekuwa yeye, saalahu, alimuuliza, an shiraiha, kutokana na kule kununua kwake na kuuza kwake. Wa fi baadhi riwayat, na katika baadhi ya riwaya, annahu dhahaba, ilikuwa ni dhahabu, wa kharaza, na kharaza. Wa fi baadhiha, na katika baadhi nyingine, dhahaba wa jauhara, ilikuwa dhahabu na jauhara, aina za madini. Wa fi baadhiha, na katika baadhi nyingine, kharaza muallaku bidhahabi, kwamba hiyo kharaza imetundikwa katika dhahabu. Wa fi baadhiha, na katika baadhi nyingine, baadhi yake nyingine, bithna ashara dinar, inakuja kwa dinar 12. Wa fi baadhiha, na katika baadhi nyingine, bitisati dananir, kwa dinar 9. Wa fi baadhiha, na katika baadhi nyingine, 7 dinar 7, dinari 7. Qala Hafidh Ibn Hajar, amesema Hafidh Ibn Hajar, wa hadha, na jambo hili, la yujibu dhaifan, haikuwajibisha kwa nini dhaifu. La yujibu dhaifan, haikuwajibisha kuwa ni dhaifu, yani alhadith, inakusudia hiyo hadithi haikuwajibisha kuwa ni nini, ni dhaifu. Balil maqsudi, bali makusudio yake, minal miqdari thamaniha, afwan, minal istidlali, ni kule kutokana na kuitoa dalili almahfudh, iliyohifadhiwa, La ikhtilafa fihi, wala ambapo hapana khilafu ndani yake. Wa huwa annahyu, nayo hiyo istidlal ni kukataza, an bei, kunako kuuza, ma lam yufsil, kile ambacho hakijapambanuliwa, ma lam yufsil, muda ambapo hakijapambanuliwa. Wa amma jinsiha, ama jinsi yake, au miqdari thamaniha, au kiwango cha thamani yake, fala yataallaqu bihi, wala pafungamani kwenye hilo, fi hadhihi alhali, katika hiyo hali, ma yujibu alistirabu bihi, kile ambacho ni kuwajibika kufanya istirabu ndani yake, hakuwajibika hilo. Wakadhalika, na kama hivyo, la yujibu alistirab, kwamba kwa wajibu kufanya istirab, ma kwa kile ambacho yaqa'u fi, ma kwa kile ambacho yaqa'u huingia, min alikhtilafi, miongoni katika khilafu, fil ismi rawi, katika jina la mpokeaji, au kuniyatihi, au kutumia ile kuni yake, haiwezi kuhesabika kwamba hii ni muttarib, au nahwi dhalika, au mfano hilo, ma ittifaq, pamoja na kukubaliana, ala ainihi, juu ya aini yake, juu ya dhati ya hayo maneno au hilo fungu. Kama yujadu kathiran, kama hupatikana hilo katika sehemu nyingi, fil ahadithi sahiha, katika hadithi zilizo sahihi.